Shujaa, Nauthali shujaa.
Kipara, kwani usiende kuangalia mazingira huko tujue namna ya kutoka hapa?
Kwani usiende wewe?
Suraj, nahitaji kutoka hapa. Nenda basi ukaangalie pa kutokea tuweze kuondoka.
Kwa ajili yako niko tayari kufanya kila kitu. Usijali, nitapata kuangalia. Ila naomba uniahidi kitu. Niahidi kwamba utakuwa wangu baada ya kutoka hapa.
Endapo nitatoka salama hapa, nitajaribu kukufikiria. Wewe ndo sababu ya mimi kupatwa na matatizo.
Sawa, nimekuelewa.
Naona unajiongesha tu na mchumba. Kwa sura unafikiri atakupenda?
Ngoja nikuonyeshe.
Huwa sipendi wanaume wakorofi.
Kakako ana heshima ndogo sana, anamchokoza Black, atamuumiza.
Achana naye, atajijua mwenyewe, maana hana faida yoyote.
Endapo nikienda kuangalia mimi mazingira na nikakuta ni mazuri, sitokuja kumshtua mtu yoyote hapa. Taondoka mimi mwenyewe.
Jiangalie kijana.
Nipo kwenye matatizo makubwa, nahisi kama kushindwa. Nipo kwenye matatizo makubwa, nahisi kama
Usiache giza likutawale mwanangu.
Usijali mamangu, bado nipo imara, misitu ya chuma cha reli.
Asante. Nakupenda sana mtoto wangu.
Nakupenda pia, japo umeniangusha sana mama. Najua nikosa kumlaumu mama, ila anashindwa kuvumilia.
Kuteleza si kuanguka mtoto wangu. Naahidi kukulinda na utatoka salama mahali hapa.
Nyakati ngumu hazidumu, naahidi kuokoa kila mtu hapa.
Sawa. Ngoja muda uongee.
Bila shaka ndo mlango wa kutokea nje. Hapa mchawi funguo tu. Ngoja nikashtue wenzangu ili tuje tuvunje mlango tutoke nje.
Hapo ulikuwa unafanya nini?
Kutafuta njia ya kutoka.
Tumewaleta hapa kwa mpango maalum, usitake kutuchanganya. Rudi kule ulipotoka.
Wewe ndio damu yangu na hii ndio nguvu yako. Jiunge na mimi uwe mfalme, binti yangu.
Bora nife nikiwa nimesimama kuliko kupiga magoti. Kirua, hata dunia ibadilike vipi, mimi kukuheshimu wewe sahau. Kama nataka kukuwa rafiki yangu, acha uchawi.
Nikishaacha uchawi, ni nani atalisi ufalme wangu? Ndio maana nahitaji kuwa karibu na wewe binti yangu, ili nikishafumba macho tu uulisi ufalme wangu, mali zangu na watu wangu.
Watu nauzia nishati, sio baya kama wewe. Kila mmoja anamjua Nauthali ni nani.
Baada ya kujua wewe ni nani, unafaidika na nini? Binadamu hana tofauti na fisi. Ukitaka kuwasaidia watu, wewe wasaidie tu, lakini hawana shukrani. Kwa sababu hutaki kujumuika na mimi. Leo naua mmoja wa ndugu zako tena tena mbele ya macho yako. Hata kama ukiwa na hasira kiasi gani, lakini hutoweza kutoka kwenye hizo kamba nilizokufunga.
Vipi, mbona kimbia kimbia?
Na kuchapa hata makofi mpuzi wewe.
Naona ushavuka mipaka. Ngoja nifundishe adabu. Kwani unasemaje? Unavyotaka mimi ndo nataka.
Jamani, naomba msipigane. Kumbukeni tupo kwenye matatizo. Hii sehemu inatakiwa tuishi kama ndugu. Nini?
Kaka, kama unataka kesi, pigana na Yashka. Hana nguvu yoyote, kesi tu hii.
Hata mimi nikimwangalia hawezi kusimama na mimi hata dakika mbili. Nampa pakati hizi. Kifo. Kesi.
Kwa kuepuka nguvu ya dola, achana naye. Haya ni matatizo tu.
Jiangalie.
Yashka, punguza ukorofi, utapigwa.
Mambo yameanza kuchangamka sasa. Na endapo hutakubali kuungana na mimi, namuua huyu.
Mjomba, najua kilichopo ndani yako. Usikubali kujiunga nao. Kama kufa, niache nife.
Marehemu anaongea kwa ujasiri sana. Ila kulemba mwandiko muue. Vita ambavyo mnaendelea kuchokoza ni mbaya. Jaribuni kufanya hayo mauaji muone. Uwezo wa kutisha mtu. Hata shingo.
Nauthali shujaa, Nauthali shujaa, Nauthali anapambana na nguvu za giza na kichawi. Nauthali